Sana, yani sana. Sasa kwa kweli ukiniuliza kwamba nimejisikiaje kwa kuahirisha hii show, kwa kweli najisikia vibaya sana. Tena kubwa zaidi, naelewa kwamba unaweza ukapangilia mipangilio kwenye kufanya kazi, lakini inaweza ikatokea emergency. Yani kubwa sana ni kwamba hii ni mara yake ya pili kuahirisha. Kuna show ilikuwa afanye tarehe 5, aliahirisha pia. Aliahirisha. Kuna watu wanatoka mbali sana, wanatumia gharama, lakini kuna ule ushabiki wa damu damu ambayo inafikia hatua mtu hana baiskeli, hana nauli, lakini anaamka asubuhi anasema hebu ngoja niende Kagongwa. Anatembea umbali wa masaa 2, katoka mbali sana, anakuja afu anakutana na hali kama hii. Kakutana na hali kama hii mara ya kwanza, leo hii ni mara ya pili. Unafikiri kwa awamu nyingine anakuwa anajisikiaje? Inakatisha tamaa. Wao wanatufikiria, kuna watu wanatoka mbali sana. Kuna watu wanatoka mbali mno mno. Yaani kuna mtu anatoka umbali wa kutembea masaa 2, anatembea, show ikiisha anarudi tena kwa miguu. Sasa tarehe 5 ilikuwa afanye show, aliahirisha. Leo hii tena tumekaa, kuna watu tumefika hapa tangu saa 4, tumetoka mbali. Tumekaa hapa, watu walikuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi. Imekuja gari ya matangazo akatuambia bwana, jamaa amepata shida kidogo, si ya tairi na nini, alikuwa polini mbali sana huko na nini, wako wanafunga tairi, subirini, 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 hivi na hivi na hivi, tunasubiri, lakini mwisho wa siku kama unavyoona gari yenyewe matangazo imeondoka tena. Kwa kweli ni mbaya sana. Tunafuatilia sana hizi ngoma. Ukiangalia mastaa ambao wameshafanikiwa, huyu Limbu yuko level ya juu sana, sawa. Kuna hata Kisima yuko level ya juu sana. Hata Kisima show zake siku hizi ukizifuatilia ni show ambazo mara nyingine zimeisha saa 10:30, lakini zinaisha kwa sababu gani? Inaisha kwamba yani yeye watu wakimjalia tu kidogo show imeisha, anaondoka. Hata ilikuwa majuzi kati, ilikuwa ni wapi kule Mwime, show imeharibika saa 10:30. Tulisikia na wapi tena na Mwakitoro kule show iliisha saa 10:30. Yani sawa, kwenye hali kama hii kuna mara nyingine mashabiki ile yani wanataka watu wakusogelee washikane na wewe mikono, umeona? Lakini yeye akisogelewa tu kidogo hataki. Kuna mfano mtu, kuna msanii mzuri kama nani Gude Gude. Gude Gude bwana, mfuatilie vizuri, anapiga show mpaka saa 12:30, alafu hana story, hana story. Lakini kuna kama Kisima, Kisima ukimfuatilia vizuri, yani kabla hata yeye hajaingia, yani kuna yale MC wake ni story, ni story, ni story, ni story, ni story, ni story. Alafu na yeye akija watu tu ile kwamba yani watu wanakuwa kwamba wanakupenda, wanakuwa wanataka kukusogelea angalau gani, ikiwezekana hata mtu akwambie bwana hivi na hivi, akupe hata 1,000 kake, umeona. Lakini sasa yeye akimjalia jalia tu kidogo, ah bwana hivyo. Yani show za Kisima na zenyewe zinaisha ni mapema sana. Sasa hata huyu hapa kweli ni mtu wa watu, ni msanii mkubwa sana, ana watu wengi sana. Ukifuatilia watu wanatoka mbali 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 sana. Kairisha raundi ya kwanza, kairisha tena na leo. Kwa kweli inaumiza sana, inaumiza sana.
Emmanuel Mashaka, nimetokea pande za huku kata ya Isagee, lakini huyu msanii kwenda na ukweli, watu amewauzi kweli. Kwa nini ameacha kuja?
Jua huko aliko aweza kuwa labda naye amepata emergency ya bila kujua sisi, lakini amefanya sio, angetoa mapema nani taarifa kama ifuatavyo.
Na umejisikia?